Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamadi Masauni, kwa mujibu wa Mwananchi Digital, amesema kuwa tayari vyombo vya dola vimekwisha watia nguvuni watuhumiwa wa ubakaji na ulawiti wa msichana anayedaiwa kuwa ni mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam, ambapo wamesema kwamba walimuuliza Mheshimiwa Masauni kupitia WhatsApp, ambapo amethibitisha kuwa ni kweli vijana hao wametiwa nguvuni. Katika ujumbe mfupi aliotumiwa kuulizwa iwapo watuhumiwa hao wameshakamatwa, Masauni alijibu kwa kuandika tayari kupitia ujumbe huo huo wa njia ya WhatsApp. Hata hivyo, Waziri Masauni hajafafanua zaidi, kwani amesema bado yupo kwenye mkutano kwa sasa, wameandika Mwananchi Digital. Kwa hiyo uthibitisho huu hapa wa Waziri Masauni unathibitisha vile vile taarifa ya Boniface Jacob, meya wa zamani wa Ubungo, ambaye yeye muda mrefu tu leo alikuwa ashasema kwamba wamekamatwa hao na wapo chini ya ulinzi, na alisema kwamba walikamatwa kule Morogoro, kuna utaratibu wa kuwaleta Dar es Salaam. Lakini kwa upande wa polisi, kama taarifa ambayo nilikusomea hapo awali, polisi yenyewe imesema kwamba bado wanaendelea kushughulikia swala hilo na kwamba uchunguzi unaendelea vizuri, na ukiwataka wananchi waendelee kuwa na subira, kwani taarifa itatolewa baada ya kukamilisha yale ambayo sheria za nchi zinavyoelekeza. Kwa hiyo sasa tusubiri taarifa ya msemaji wa polisi Bwana David A. Misime. Bila shaka mpaka usiku wa leo anaweza akawa na taarifa zaidi ya kile ambacho kinaendelea. Lakini kwa mujibu wa waziri wa mambo ya ndani Hamadi Masauni, yeye pia amethibitisha kwamba kweli hao washukiwa katika ile video wamekwisha kamatwa.
Get in the know, come on and get